Naam, COUNTRY WEEZY ambaye alikuwa chini ya record label ya Konde Gang ameweza kutusanua kupitia diss track yake akizungumza kwamba yeye ni msanii ambaye alienda kuongeza nguvu katika lebo ya Konde Gang na wala hakuwa ameenda pale kwa ajili ya mishe binafsi, bali tu kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu pale katika lebo ya Konde Gang, kitu ambacho inaelezwa wazi kwamba pengine Country hakuwa happy katika lebo ile, na kwa namna moja ama nyingine wala hakuwa amefuata au sio, labda pengine kuwa mkubwa msanii au pengine kimziki, lakini pale Konde Gang alienda tu kuongeza nguvu ili lebo iweze kuwa kubwa na vitu kama hivyo, na ndio maneno ambayo yameonekana katika ngoma mpya ya COUNTRY WEEZY. Sasa maneno yake hayo kusema kwamba yeye alienda kuongeza nguvu katika lebo ya Konde Gang yametafsiriwa tofauti na baadhi ya wadau mbalimbali wa muziki wakisema kwamba pengine baini kutompa heshima yake Harmonize, lakini pia kudisrespect hustling za Harmonize kwa ajili ya kuweza kuikuza ile gang yao ya Konde Gang. Sasa kuna mtangazaji mmoja akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza COUNTRY WEEZY kwamba yeye kwa namna moja ama nyingine amemdiss Harmonize kwamba yeye alienda kuongeza value katika lebo ya Konde Gang au kuipa thamani au kuongeza nguvu au sio iweze kuzungumzika. Sasa huyu mtangazaji akaandika hivi: kwa hiyo COUNTRY WEEZY kamdisa Harmonize eti gang ya korosho, au sio, kwamba ilikuwa ni gang ya korosho. Hapa akaandika ukisikiliza verse yake anasema alichofanya ni kuipa nguvu gang ya korosho. Ehe, sema wasanii bana, wewe unajua unasaini msanii, kumbe yeye anafikiri kwamba anakuja kuipa nguvu gang yako. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukamwambia Harmonize kwamba wewe ulifikiri pengine umemsaini msanii, lakini kumbe amekuja kuipa nguvu lebo yako. Tutaendelea. Akaandika, kwanza kwa nini atumie neno gang ya korosho? Anyway, kwenye huu mziki kila mtu anatafuta mwendo aondokee. Of course hiki kipande kitazungumziwa ndio mwendo wenyewe huu. Ehe, tuseme ukweli, mwanetu Wizzy alienda kuipandisha Korosho Gang kama yeye anavyodai. Sawa, tukubali. Haya, tuambie kitu gani kiliongezeka thamani baada ya yeye kutua pale. Na by the way, ngoma inaitwa Usinijaji. Chorus kasimama mkali Juma Jux, verse ya pili kaua Mone Central Zone, biti kali sana Zombie hapa umeua. Kwa hiyo ngoma bwana, hapa wamehusika watu kadhaa. Hapa kuna COUNTRY WEEZY mwenyewe, alafu tunaona verse ya kwanza, ehe, tunaona mtu mzima Jux alikuwa mule ndani, alafu ya pili alikuwepo Moni Central Zone. Sasa nayo ni maneno ya huyu mwandishi wa habari akishangaa kwamba kwa nini amdisi Harmonize, lakini pia kwa nini aite geng ya korosho ya usio, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ameamua kutumia kipande hicho ili kuweza kutoka, kwa sababu tunaona alikuwa yuko busy, lakini iko kimya sana siku za hivi karibuni hatukuwa tukimsikiliza au kumsikia kabisa COUNTRY WEEZY. Kwa hiyo tunaona ameamua sasa kumdisi wazi wazi Harmonize kwamba yeye alikuwa ameenda kuipa nguvu gang ya korosho. Gang ya korosho, kumbuka Harmonize anatokea kule Mtwara na kule zao ambalo ni maarufu sana ni korosho. Kwa hiyo ni kama hii yote anamzungumzia Harmonize. Kwa hiyo baada ya kuongea hivyo mtangazaji kuhusiana na hilo, mmoja kaandika huyu msanii ama msela. Mmoja akatoa maoni yake akaandika sisi wa kusini hatumuwazi mtu yoyote. Mmoja akaandika hii mix kamixelizer au alichosema hajakosea hata kimoja. Mmoja akaandika licha ya hivyo alikuwa kwenye lebo ya Konde Gang ili kuipush. Mmoja akaandika jamani, unahangaika na Konde mzee, huyo ameshakuacha mbali, wewe baki na uchawa wako. Mmoja sema huyu aliongeza nini, alafu tangu atoke umemsikia? Yani tangu atoke katika lebo ya Konde Gang hajasikika kokote. Mmoja anasema kila mtu ambaye anaajiriwa kwenye taasisi yote lengo ni kuja kupush ile taasisi ili malengo yafikiwe. Ndio maana kuna recruitment na selection. Ni ngumu kumpa chansi mtu ambaye kabisa Haji kuongeza kitu kwenye lebo, au sio? Haji kuongeza kitu kwenye lebo kwa sababu kwa mfano kama Harmonize alipokuwa pale katika lebo ya WCB, ni kwamba alikuwa anafanya kazi kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kuipa thamani lebo. Kwa kama asingekuwa anaipa thamani lebo, nadhani wenyewe wangeweza kumtimua kwa sababu alikuwa ana impact yoyote. Lakini kwa kuwa alikuwa na impact, ndio maana tunaona hata kutoka kwake alikuwa anapitia changamoto kubwa sana. Hata kutoka kwake ilikuwa lazima alipe pesa nyingi sana, kwa sababu walimsaini, lakini pia walimtengeneza, walibrandi, lakini pia walitengeneza msanii ambaye aliweza kufanya vizuri, lakini pia ndio msanii Tanzania anayeongoza kufanya kolabo na wasanii wengi Afrika, au sio? Yaani ndio msanii Afrika anaongoza kufanya kolabo nyingi. Lakini sasa tunaona kwa upande mwingine tunaona Harmonize sasa wanasema kwamba kinyago ulichokichonga mwenyewe kinakutisha. Kwa maana yake ameweza kuchonga kinyago, maskini ya Mungu, lakini mwisho siku tunaona kinyago hicho tunaona kimeweza kumrudia mwenyewe, au sio bana? Na tunaona kimeweza kuzungumza kwamba yeye alikuwa ameenda kuipa thamani lebo na wala hajaenda kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yake binafsi. Maana yake ni kwamba yeye alikuwa na plani nyingine kwa namna moja ama nyingine, baada ya hizo plani kuisha akaona aweze kuondoka, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba COUNTRY WEEZY ni kama alikuwa hana furaha katika lebo hiyo, lakini pia yeye maana yake ni kwamba kuipa thamani lebo, maana yake yeye ilikuwa inamkata sana. Na hata alipoondoka katika lebo ya Konde Gang tunaona alifanywa interview, aliulizwa vitu vingi sana akisema kwamba lebo ilikuwa haitaki atoe ngoma juu ya ngoma. Unakuta kwenye mkataba wamemwambia kwa mwaka inabidi atoe ngoma mbili tu, au sio? Wakati yeye anataka kutoa magoma ya kutosha, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kuzorotesha fani yake ya muziki, au sio bwana? Lakini kingine ni kwamba inaelezwa wazi kwamba katika lebo ya Konde Gang tunaona kuna wasanii wengi sana. Kuna Ibra, kuna Angela, kuna Wizzy, COUNTRY WEEZY, kuna Chidi, kuna Kili, wote walikuwa ni wasanii na ukizingatia wote walikuwa wanafanya kazi vizuri, lakini sasa mwisho siku wakaona isiwe kesi waweze kuondoka na kuendelea na maisha yao mengine. Sasa COUNTRY WEEZY leo ametoa ngoma na una lipi la kuzungumza kuhusiana na kibao chake hicho? Inaonekana kabisa kwa namna moja ama nyingine amemdisi Harmonize na inaonekana kabisa kwamba hakuwa na furaha katika lebo ya Konde Gang. Yapi maoni yako? Naondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, karibu sana, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.